Jambo mojawapo kati ya yanayostajabisha kabisa duniani ni mwanadamu kujaribu kutafuta kitu asichokielewa sawasawa. Ukifanya tafiti kwa muda utabaini kwamba wanadamu walio wengi wanatafuta pesa, ili hali wengi kati yao hawana uelewa kuhusu pesa. Ni vigumu sana kutafuta kitu usichokielewa sawasawa, maana ni unaweza kuendelea kutafuta hata kama umekwisha kukipata, au unaweza kuridhika kwamba umekipata, lakini kumbe umepata sehemu tu, sio chote, sehemu tu ya hicho ambacho ulipaswa kukipata, au umepata kitu kingine tofauti kabisa na ulichopaswa kupata, lakini kwa sababu haukuwa na uelewa sawasawa, unaridhika, unakubali, ama unaendelea kutafuta. Ndo wanadamu wengi tunaangukia kwenye hilo kundi kabisa. Hii ndiyo mada ambayo tunaangazia siku ya leo katika mfululizo, Pesa ni nini? Yes, na mimi niko very very excited kuweza kukupitisha, kuweza kubaini kwa pamoja kwamba pesa ni kitu gani, ili baada ya hapa unapokuwa unazunguka, unapokuwa unasema kwamba pesa, na kusema kwamba unatafuta pesa, pesa ni kitu gani? Pesa, ukisikia neno pesa, kinachokuja akilini mwako ni kitu gani? Tutapitia kwa pamoja tuone watu wa mwanzo historia ilikuwaje huko nyuma. Lakini kabla hatujaendelea mbele zaidi, nikukumbushe tu kwamba kila mara unapojiunga na mfululizo wa vipindi vyetu na kusikiliza, unajifunza maarifa kuhusu uchumi wa ufalme wa Mungu. Na hii ni programu ambayo inasimamiwa na kuendeshwa na PESAYAKO Limited. Muda wote unapokuwa unajiunga na sisi, unajifunza jinsi ya kutengeneza, jinsi ya kuzalisha, jinsi ya kumeneji na jinsi ya kulinda pesa na utajiri wako kadiri ya maelekezo ya Mungu mwenyewe kupitia neno lake. Na hukushauri kwamba kabla hatujaendelea mbele zaidi, mwalike Roho Mtakatifu ili Mungu atusaidie. Mimi ninaye kushirikisha na kusimamia our deliver hili somo, lakini pia wewe ambaye unafuatilia upate kung'amua sasa na kweli yake. Mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Tunahitaji uhuru wa kifedha. Ili tupate uhuru wa kifedha lazima tuelewe pesa ni kitu gani. So tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa siku nyingine, muda na wakati huu ambao wewe umekupendeza. Sasa tunakuomba umruhusu Roho Mtakatifu ashuke kati yetu, atupatie mang'amuzi sawa sana kila ambacho umekusudia, tuweze kuelewa kusudi lako, the original intent nyuma ya wewe kutuandalia kitu kinachoitwa pesa. Asante Mungu kwa sababu unakwenda kumjalia kila mtu sawasawa na mapenzi yako, unakwenda kumjalia kila mtu ng'amuzi ili aifahamu kweli yako na apate kuwa huru. Ni katika jina lake Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu, na kila mmoja aseme amina. Yes, mwambie Mungu amina. Naam, hicho ndicho ambacho kama nilivyokuambia awali kwamba leo tunaangazia pesa ni nini. Hatua ya kwanza na ya muhimu kwa mtu anayetafuta kujikwamua na uhuru wa pesa ama uhuru wa kifedha ni kuwa na uelewa sahihi kuhusiana na pesa. Lakini kumbuka Biblia inatuambia kwamba pesa ni jawabu la mambo yote kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19. Sasa ili uweze kuelewa hili jawabu la mambo yote, hauna budi kuelewa dhana ya pesa. Na mimi naomba tuanzie hapa siku ya leo kwamba dhana ya pesa kwa mtazamo wa kidunia, huku duniani, yani hapo sasa watu wamemweka Mungu. Pesa imekuwa ni kitu gani katika historia ya dunia? Katika historia ya dunia pesa imepitia mabadiliko mengi kadiri historia ya dunia ambavyo imekuwa inabadilika. Jambo la uhakika tu ni kwamba pesa hii kama huko nyuma imekuwa inapitia mabadiliko mengi katika kadiri ya historia inavyobadilika, pesa kadhalika itaendelea kubadilika kadiri historia ya dunia inavyozidi kubadilika kwa siku za mbeleni. Yaani huu ndio uhakika ambao tuko nao. Sasa watu wa mwanzo wao walichukulia pesa kuwa ni kitu gani? Katika kipindi cha mwanzo kabisa, katika historia tunasema kwamba ni zile zama za mawe za kale. Kwa watu walioishi kipindi kile walichukulia pesa kuwa ni kitu gani? Hichi kilikuwa ni kipindi cha wanadamu walioishi wale wa mwanzo kabisa. Watu walioishi kipindi hiki ni watu ambao kwanza hawakuwa na makazi ya kudumu. Ni watu ambao waliishi mapangoni na misituni. Na njia za ubadilishanaji zilikuwa ni kipindi kile zilikuwa ni ubadilishanaji wa vitu kwa vitu.
Na vitu vyenyewe vilivyokuwa vinabadilishwa vilikuwa kwenye makundi mawili tu, nguvu na ujuzi. Yaani mtu alilazimika kuwa na nguvu ya kwenda kukamata mnyama, nguvu ya kumkimbiza. Kumbuka kipindi hicho hapakuwa na teknolojia, hapakuwa pia na vifaa vya kuweza kuwasaidia kuweza kuwinda, walitegemea nyama. Kwa hiyo mtu ili aende akawinde alitegemea awe na nguvu, na ndio maana watu wa kipindi kile miili yao ilikuwa ni mikubwa. Na kitu kingine cha pili nimekwambia kwamba ni ujuzi. Ulitakiwa kuwa na ujuzi wa namna ya kumnyemelea mnyama mpaka umkamate, lakini ulitakiwa pia kuwa na ujuzi kwa mfano kwa ambao walikuwa wanakwenda kung'oa mizizi ya mimea ambao walitumia kama chakula, ambao walitumia kama matunda. Utakiwa kuwa na ujuzi wa kutofautisha matunda yapi ni mazuri kwa kutumia kwa kula na matunda yapi ni yana sumu, hayafai kwa kula. Kwa hiyo watu walikuwa na focus kwenye kuwa na nguvu, ale vizuri apate nguvu. Watu walikuwa na focus kwenye kuwa na ujuzi, kujifundisha kujua mimea ipi ni mizuri kwa ajili ya dawa ya kutibia nini tunapoumwa, ndicho ambacho walifanya. Na kumbuka kipindi hiki watu walitumia moto kwa ajili ya kuchomea nyama. Ndio watu walivyoishi. Kilichokuwa ni pesa kipindi hicho kwao ilikuwa ni nguvu na ujuzi. Uwe na uhakika ungewapelekea sarafu za noti kipindi hicho ama za chuma, wangebaki tu wanakushangaa. Sana sana wangeiona sarafu za noti kwa sababu zipo kwenye mfumo wa karatasi, wangeweza kutumia kuchomea. Yaani kwa wao huu ndio muhimu ambao wangeweza kuona. Lakini wangetumia kufanyia nini? Hapakuwa na malls, hapakuwa na maduka, hapakuwa na teknolojia kama tulivyokuwa leo. Uwe na uhakika sarafu kipindi hicho haikuwa na maana kwao. Kilichokuwa na maana kwao ni nguvu, kilichokuwa na maana kwao ni ujuzi. Kwa hiyo kipindi hicho kilichokuwa kinaitwa pesa, ambacho kilitumika kubadilishana, una nguvu zako, umetoka kumkamata mnyama, unabadilishana na mwenye ujuzi wa kubaini mimea kwa ajili ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kwamba kipindi hicho kilichokuwa ni pesa kilikuwa ni nguvu na ujuzi. Baadaye hawa watu kadiri historia ilivyokuwa inaendelea kwenda, wakaanza kubaini na kuona kwamba ardhini kuna thamani zaidi, kwa sababu kila waking'oa mizizi kuna vitu vinachipuka baada ya muda mrefu, lakini kuna muda wakawa wanasubiria muda mrefu zaidi, wakaamua sasa kujikita kwenye kupanda ili kusudi vichipuke vingi, waweze kutawala, waweze kucontrol, waweze kumanage. Ndipo taratibu wakaingia katika hatua ya mabadiliko ya pili. Hizi zilikuwa ni zama za mawe za kati. Yes, wamekufundisha shuleni kwenye somo la historia, ila ni kwa sababu tu umeshindwa kung'amua. Hiki kilikuwa ni kipindi ambacho kilitawaliwa na mapinduzi kwenye sekta ya kilimo. Kipindi hiki jamii sasa wakaanza kujishughulisha na kilimo, wakaanza kuweka makazi ya kudumu, wakatoka kuishi mapangoni wakaanza kuwa wanajenga. Lakini kipindi ambacho kilitawaliwa zaidi na watu kuwa na ndoa zile kwa mfano za mitara. Lakini ndoa za mitara kipindi kile zilikuwa zina maana kwamba mtu ataoa wanawake wengi ili wale wanawake wengi wamzalie watoto, lakini wanawake hawa pia watatumika kama nguvu kazi pamoja na hawa watoto kwenye mashamba. And I wonder right now watu ambao wanaendelea kuwa na ndoa za wanawake wengi zinakusaidia nini? Back then ilitumika kama economic factor. Bwana Yesu asifiwe. Sasa dunia ilishahama huko. Kwa hiyo watu wakaanza kuzalisha, na walichokuwa wanazalisha kikaa ni kingi kuliko saa zingine mahitaji. Kumbuka teknolojia bado ilikuwa ni duni. Kwa hiyo wakawa wanazalisha kingi, alafu kingi pia kinaharibika. Hiki ndicho kipindi ambapo mfumo mkuu wa ubadilishanaji katika historia tunasema kwamba ulikuwa ni trade by barter, yani kubadilishana vitu kwa vitu. Kwa hiyo vitu vyovyote vile ambavyo watu walihitaji kuweza kubadilishana ndicho kilikuwa ni pesa. Ukija na nafaka zako sokoni, kama ni mahindi, kama ni mtama, kama ni choroko, kama ni maharage, kama ni nyama, unabadilishana na anayehitaji nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kwamba katika kipindi hiki mfumo wa ubadilishanaji uliendelea kuwa ni vitu. Ni kipindi ambapo biashara za utumwa zilianza. Watu wakawa wanahitaji watumwa wa kwenda kufanya kazi kwenye mashamba yao.
kufuga na wale mifugo waliokuwa wanafuga. Kwa hiyo ni kipindi ambapo kulijibuka changamoto pia kadha wa kadha. Watu wakaona kwamba tunazalisha kingi na kingi kinaharibika. Lakini pia unaweza ukaenda sokoni ambako mnabadilishana, ukafika unachotaka kubadilishana ukakosa, kwa hiyo unaondoka mikono mitupu. Lakini pia unafika unataka kubadilishana, mwenzako amekuja kwa mfano labda ana debe moja la mahindi, alafu wewe umekuja na ng'ombe mzima. Sasa ng'ombe hamuwezi mkasema kwamba labda tutamkata ama tutafanya nini. Mwenye ng'ombe akawa anaona kama vile anapunjwa. Kwa hiyo watu wakawa wanafikiria mbadala mwingine kwamba tutumie vitu gani ambavyo vitaweza kuleta usawa baina yetu ili kuleta usawa kwenye swala zima la ubadilishanaji. Ndipo kukaanza kuibuka metali kadhaa kama vile shaba, dhahabu. Watu wakawa wanatumia metali zile kubadilishana, japo kuwa kwa kiwango kidogo. Lakini kumbuka yale mahitaji ya kwa sehemu kubwa ya kuharibikiwa na nafaka kutokana na kutokuwa na teknolojia yakaendelea kuleta hali ya uhitaji zaidi. Ndipo tunaingia kipindi cha tatu katika historia ya mabadiliko ya pesa kidunia. Kipindi cha tatu kilikuwa sasa ni zama za viwanda, na hapa ni muhimu tukaelewana sawa sawa. Tunaposema mapinduzi ya viwanda ama zama za viwanda, kwa sehemu kubwa yalijitokeza katika nchi za Ulaya na Marekani huko toka karne ya 18 kwenye historia tunaambiwa. Kwa Afrika na hata inawezekana hata Tanzania mpaka hivi tunavyozungumza leo bado huwa hatujaingia sawa sawa kipindi hiki. Kwa hiyo unaweza ukaona gap iliyopo between us. Bado kuna nchi za Afrika mpaka leo hazijawahi kuingia kwenye kipindi cha mapinduzi ya viwanda. Mapinduzi ya viwanda yalipokuja, yalikuja kama sehemu ya kutoa suluhisho la kwanza sasa kusindika kwa mfano nafaka walizokuwa wanatengeneza. Mtu akilima maembe sasa wakaanza kutengeneza juisi ili zidumu muda mrefu, kwa sababu yakibakia kwenye miti ama hata ukichukua yanaoza haraka. Kwa hiyo zama za viwanda zikaja kutoa masuluhisho hayo, watu wakaanza kuwa wanajishughulisha na biashara kwa sehemu kubwa. Ni kipindi ambapo at least mfumo ule wa utumwa ulikwenda unapungua kwa kiasi kikubwa, especially kwenye nchi hizo za wenzetu huko. Na ni kipindi ambapo sasa matumizi ya dhahabu, kilichokuwa ni pesa, dhahabu ilichukua nafasi kwa sehemu kubwa huku kwa wenzetu. Kwa nini? Dhahabu ndio ikaonekana kama metali yenye thamani ambayo kila mmoja akiwa nayo, hiyo tunaweza tukabadilishana kitu chochote. Tukaondokana na zile changamoto za kwenye zama za mawe za kati pale kwenye mapinduzi ya kilimo, agrarian revolution wanasema watu wa lugha ya kisasa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kipindi ambapo watu walipokuwa wanabadilishana, kwa hiyo wakawa wanatumia dhahabu kubadilishana kwa sehemu kubwa. Lakini kama hiyo haitoshi, dhahabu ni nzito kwa asili yake jinsi ilivyo. Yes, dhahabu ni nzito, na uwe na uhakika kabisa kwamba kulijitokeza changamoto pia ya majangili, wezi wakikuona sasa una dhahabu, kwa sababu ndizo ambazo zinatafutwa. Kwa hiyo watu wakaanza kubuni mfumo mwingine, wata survive vipi? Ndipo kukaibuka mfumo wa mabenki. Dhahabu zikaanza kuhifadhiwa benki. Benki za mwanzo kabisa zilipokuwa zinaanzishwa zilikuja kwa ajili ya kuhifadhi dhahabu. Yaani mtu anapeleka dhahabu zake benki, na benki ikawa inatumika kama sehemu ya kufanya tena trade by barter kwa niaba ya wateja waliokwenda kuhifadhi benki, waliokwenda kuhifadhi dhahabu katika benki. Wewe unapeleka dhahabu zako pale benki, benki inaweka dhahabu, inahifadhi dhahabu zako kwa sababu pale kuna ulinzi mkubwa. Unapotaka kubadilishana kitu unakwenda na mtu pale mnabadilishana. Lakini bado pia hiyo na yenyewe ikaleta changamoto nyingine ambayo watu wakawa wanaona sasa mbona kama vile bado tu kwenye zama zile za trade by barter, kama tena tunalazimika kusafiri kuja. Haya, mimi kwa mfano nimeondoka nimeenda eneo la mbali, nimepata kitu na dhahabu yangu nimeacha maili kadhaa nyuma, na nahitaji dhahabu ili kuweza kubadilishana na mwenyewe. Kwa mfano labda nataka kununua shamba. Kwa hiyo kukaibuka changamoto za namna hiyo. Benki ikawa imebuni mfumo wa kitu kinaitwa promissory notes. Hizi zilikuwa ni karatasi ama hati maalum ambazo wateja wote wanaokwenda kuhifadhi dhahabu benki walipewa, na walipotembea nazo Hatua kila anapotaka kubadilishana, kwa mfano mimi nataka kubadilishana na wewe, wewe una kitu ambacho mimi nahitaji, ninakuandikia ile promissory notes kwamba nenda katika benki sehemu fulani ukachukue karate kadhaa za dhahabu. Ukiondoka na ile promissory note, ukifika benki, watu wa benki wakiitazama wanasema okay, hii imetoka kwa nani? Imetoka kwa ndugu Imani. Na kama imetoka kwa ndugu Imani, anasema karate kiasi kadhaa, labda gram labda 100 apatiwe wewe ambaye unaniuzia. Wanakaa wanatazama, huyu bwana amehifadhi karate ngapi hapa kwenye benki yetu? Okay, amehifadhi ziko karate labda 1000 na kitu, kwa hiyo wanatoa 100 wanakupatia. Uwe na uhakika bado hakuna kitu ambacho kilibadilishwa bure. Ili upate kitu lilazimika kuwa na kitu. Ili upate kitu kwenye zama hizi za viwanda lilazimika kuwa na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni historia. And then promissory notes hizi zilivyoonekana kwamba kuna changamoto za kiuandishi, lakini pia saa zingine imemwagikiwa maji, maandishi hayasomeki vizuri. Benki zikaamua sasa kuanza kuzalisha noti, sarafu, zikaanza kuzalisha sarafu za noti pamoja na za chuma, ili watu wanavyokwenda kubadilishana huko sasa wawe na hizi sarafu ambazo tayari zimekwisha kuandikwa, zina wino maalum. Hauhitaji tena kuandika andika kwa promissory notes. Hii promissory notes katika historia na ndiyo ambayo imekwenda imepitia mabadiliko. Leo hii tunasema ni kama ilivyokuwa checkbook. Yes, unatumia checkbook, lakini back then kilichokuwa ni sawa na checkbook leo kilikuwa kinaitwa promissory notes. Yes, hujafanikiwa ukijua, lakini katika historia ya fedha promissory notes zimetumika kwa muda mrefu sana. So sarafu pamoja na kwamba zilizalishwa, bado mtu alitakiwa kuwa na dhahabu alizoziweka kama akiba benki. Kwa hiyo benki inakupatia sarafu sawa sawa, ama kwa uwiano wa dhahabu ulizoziweka benki. Kwa hiyo kama hujapeleka dhahabu benki, hakuna sarafu unazopata za kutembea nazo. Kwa hiyo sarafu zilikuwa zina thamani tu endapo kama kule benki kuna dhahabu umeweka. Again, kumbe kama ungekuwa na sarafu ndani alafu benki zimekuishia dhahabu, zile sarafu hazina maana, kwa sababu mtu akiondoka akienda nayo, akifika kule wakicheki kwenye akaunti, amini kwenye hifadhi yako ya dhahabu, hawakuti kitu. Kwa hiyo dhahabu ile inakoswa maana. Kwa hiyo matumizi hayo yaliendelea mpaka baadaye tulipokuja kufika kwenye vita vya kwanza na vita vya pili vya dunia, ambapo kama tunavyojua vita hii kwenye historia watu wamesoma kwamba gharama kubwa ilitumika kwa sehemu kubwa. Na uwe na uhakika madini kama vile dhahabu, watu walivyokuwa na focus kwenye vita, dhahabu nyingi imetumika, na kila inapochimbwa saa zingine wachimbaji wa dhahabu watakuwa wanajua hichi kitu, kila inapochimbwa ndio hivyo ambavyo inakwenda inapungua. Kwa hiyo kukawa na scarcity, mahitaji ya dhahabu. Na hii ni badiliko la nne lililojitokeza katika utambulisho wa pesa, na badiliko hili la nne ndilo ambalo limetengeneza mfumo ambao tunakwenda nao hadi hivi leo. Hii ilikuwa ni kuanzishwa kwa sarafu isiyotegemea uwiano wa dhahabu zako wewe mtu mmoja mmoja ulizoziweka benki. Yaani kwamba hautakiwi tena mpaka ili tuseme kwamba una pesa mpaka uwe una dhahabu zako ambazo umezihifadhi benki. Kilitokea kitu gani? Kuanzishwa kwa sarafu yenye hadhi inayojitegemea bila kutegemea dhahabu wingi ama idadi ya dhahabu ulizoziweka benki. Ilikuwa ni mabadiliko yaliyojitokeza kwenye utambulisho wa pesa mnamo tarehe 15 mwezi Agosti mwaka 1971. Haya ni mabadiliko yaliyoasisiwa ama yaliyofanyika chini ya rais wa Marekani wa wakati huu aliyekuwa anaitwa Bwana Richard Nixon. Walikaa mabwana toka kikao kilifanyika toka tarehe 13 na tarehe 15 wakatoka akatangaza msimamo wa kuleta New Economic Reform. Kwa nini? Nchi ndipo zilikuwa zimetoka sio muda mrefu sana kutoka kwenye vita vile vya pili vya dunia. Anakaa anaangalia katika hazina dhahabu zimeisha. Wanafanya nini? Watu wengi wamefirisika, umaskini, hali ya umaskini ipo. Bwana Richard Nixon na kamati yake waliokuwa wameketi kwa muda wa siku tatu, Anatoka na mapendekezo na utaratibu mpya. Anasema sasa nchi itachapisha dhahabu, itachapisha sarafu, na watu hawatatakiwa tena kuzitafuta dhahabu ili waweze kupata hizo sarafu watakazozitumia kubadilishana. Kwa lugha nyingine, wanaipandisha sarafu hadhi isiendelee kutegemea dhahabu ambazo mtu mmoja mmoja amekwenda kuzichimba na amekuja kuzihifadhi benki. Na ni majukumu ambayo sasa yalipewa ama yalikabidhiwa Benki Kuu. Benki Kuu ndiyo ikaanza kusimamia uchapishaji wa hizi sarafu. Lakini mambo ya muhimu sana, pamoja na kwamba yalikuwa ni new economic reform ambayo inafanyika, bado unaona kwamba mfumo ulibadilika kutoka mtu mmoja mmoja kutafuta dhahabu na kuziweka benki mpaka nchi kuhakikisha itachapisha sarafu kulingana na idadi, ukwasi wa hazina ya nchi. Kwa hiyo hazina ya nchi mahala popote pale duniani inahifadhiwa katika mfumo wa madini, metali za thamani ambazo katika historia hazijaonekana kushuka thamani yake. The matter of fact, sarafu kwa Kiingereza tunasema ni currency. Currency maana yake ni kama ilivyokuwa ile hali ya mawimbi kupanda na kushuka. Fedha aina ya sarafu ambayo tunaitumia sasa hivi haina tofauti na ilivyokuwa mawimbi ya bahari, kwa maana ya inapanda na kushuka thamani yake. Ndio maana unaweza ukaenda leo ukanunua kwa mfano shilingi ya Tanzania ukainunua labda kwa senti kadhaa ama kwa shilingi labda moja, lakini ukirudi kesho unaweza kukuta ama imepungua zaidi au imepanda kidogo. Ndio mfumo wa fedha ambazo tunazitumia sasa hivi ambao uliasisiwa mwaka 1971. Sasa serikali ndio ikahakikisha yenyewe itazitafuta dhahabu, itazihifadhi kwenye hazina. Unaposikia hazina, Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nisiende huko. Hilo ni somo la siku nyingine. Kwa hiyo serikali ndiyo ikaanza kuwa inaweka dhamana kwa niaba ya watu. Serikali inaweka dhamana dhahabu yake, halafu sarafu zinavyokuja watu wanapokea. Kwa hiyo kwenye kipindi toka mwaka 1971 mpaka leo hauhitajiki tena kuwa na dhahabu ili kusudi tuweze kusema kwamba sasa una pesa. Lakini kabla ya hapo huko nyuma ulitakiwa kuwa na dhahabu ambayo ulihifadhi kule benki. Hiyo ni kidunia, kwamba kidunia tumeona mwanzoni fedha ilikuwa ni vitu, ilikuwa ni ujuzi, ilikuwa ni nguvu. Fedha ilikuwa ni metari, fedha ilikuwa ni sarafu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika uchumi wa ufalme wa Mungu pesa ni nini? Katika uchumi wa ufalme wa Mungu ama kibiblia, pesa pia imepitia mabadiliko kadha wa kadha kadiri ya historia ilivyokuwa inabadilika. Mathalan, kibiblia pesa ilikuwa ni moja, pesa ilikuwa ni vitu, Na hapa kwenye vitu inaangukia kwenye makundi ya mifugo, nafaka. Uwe na uhakika watu wa mwanzo kibiblia pia walibadilishana hivyo. Lakini pia pesa namba mbili, pesa ilikuwa ni ardhi, kama ilivyokuwa kwenye zama zile za Agrarian Revolution. Aliyokuwa na miliki ya ardhi kubwa ndio alionekana kuwa tajiri. Kwa hiyo hata kibiblia pia pesa ni ardhi. The matter of fact, ardhi ndiyo rasilimali pekee ambayo kadiri ya historia haijawahi kushuka thamani yake kiasi cha kusema kwamba kuna anguko la thamani ya ardhi. Namba tatu, fedha kibiblia ni metali, kama shaba, chuma, metali za fedha, silver, pamoja na dhahabu na madini mengine mengi. Ukikaa ukisoma Biblia, soma kwanza kwenye kitabu kile cha Mwanzo, alafu unakutana na habari za, tunasema kwamba kule kwenye ile bustani ya Eden kulikuwa kuna dhahabu, everything was there, plenty of resources. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma neno la Mungu unabaini kwamba Abraham au Ibrahim alikuwa na utajiri wa fedha, dhahabu na mifugo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2. Kwa hiyo toka kipindi hicho kilichokuwa ni fedha, ulitakiwa kuwa na Fedha, dhahabu, mifugo ama vitu kwa ajili ya kubadilishana. Lakini pia Yusufu, tunaposoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 47 mstari wa 20 kusoma 20 mpaka 23, Yusufu alimsaidia Farao kununua ardhi yote ya Misri. Kwa nini? Kwa sababu ardhi ni pesa, ardhi ni utajiri, ardhi ni rasilimali ya muhimu katika ufalme wa Mungu. Hali kadhalika tunaona kwamba utajiri wa Suleimani ulikuwa ni utajiri wa Biblia inasema alikuwa ni tajiri wa mifugo, alikuwa na ng'ombe. You imagine this giant, alikuwa anakwenda anatoa mifugo zaidi ya 1000, anakwenda kutoa sadaka. Alikuwa nao wangapi? Imagine that. Lakini pia Biblia inasema kwamba Malkia wa Sheba alimpatia dhahabu Mfalme Suleiman. Tena ukisoma kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili, sura ile ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 9, unakutana na hii habari vizuri. Kwenye mstari wa 9 Biblia inasema kwamba kisha nani sasa huyu Malkia wa Sheba akampa mfalme zaidi ya kilo 4,000 za dhahabu, na kiasi kikubwa cha manukato na vitu vya thamani. Hizi ndizo zilikuwa ni pesa kipindi kile. Aina ya manukato ambayo huyo Malkia wa Sheba alimpatia Mfalme Sulemani ilikuwa ya pekee. Tena ukisoma habari hiyo hiyo pia kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 10, tunaambiwa kwamba zawadi hizi ambazo alimletea kwa wingi kiasi hicho, ilikuwa ni nyingi kiasi kwamba Mfalme Sulemani hakuwahi tena kupewa kutokea kwa mtu mwingine. You can imagine that. The matter of fact, kwenye ile Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 9, ukisoma mstari wa 27, Biblia inatuambia kwamba Suleimani alifanya fedha katika Yerusalemu kuwa kitu cha kawaida kama mawe. Hello. These are the people of God. And now I just wonder kama kuna baadhi ya watu wako huko wanakuja wanasimama wanasema, oh, they want poverty. Come on. Kuna watu ambao kuzifanya fedha kuwa kitu cha kawaida kama cha mawe, manake there was so many. So much, so much, brother. There was so much. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pesa kibiblia imepitia mabadiliko hayo. Ilikuwa ni vitu, unaona, huyu alitoa manukato, vitu vya thamani, ilikuwa ni ardhi, ilikuwa ni metali za dhahabu, shaba na fedha. Lakini pia kibiblia, tunapokuja kusoma kwenye Agano Jipya, pesa inatajwa kuwa ni sarafu, na sarafu ilitofautiana kati ya nchi na nchi kama ilivyokuwa leo. Sarafu ya Tanzania ni tofauti na sarafu ya Kenya, ni tofauti na sarafu ya Marekani, ni tofauti na sarafu ya Umoja wa Ulaya. The matter of fact, kuna sehemu sarafu ilitambulika kwa kipimo cha shekeli, Lakini hii tunapata kwenye kitabu kile cha Mathayo, ukisoma sura ya 17 mstari wa 24 mpaka 27. Na kadhalika pia pesa hii ya sarafu ilitambulika kama dinari. Kwenye kitabu kile cha Mathayo sura 22 mstari wa 19 mpaka 21. Shekeli ilikuwa ni sarafu iliyotumiwa Tiro, ukisoma kwenye Biblia nyakati zile, wana wa teolojia, ambayo hii Tiro leo hii ndo tunasema ni Palestina, sio? Na dinari ilikuwa ni sarafu ya Waroma. Kwa hiyo kokote kule Waroma, ufalme ule wa Roma ulipokuwa unatawala, mfalme ule wa Roma alikotawala, walitumia dinari kuwa ndo fedha yao. Kwa ujumla katika historia ya dunia, lakini pia kibiblia, pesa imekuwa ni ujuzi, pesa imekuwa ni dinari, pesa imekuwa ni nguvu, pesa imekuwa ni vitu mbalimbali, manukato. Unasikia wale mamajusi walipokwenda kumtolea Yesu zawadi, tunaambiwa kwamba walimletea nini? Uvunda, manemane pamoja na dhahabu. Vilikuwa ni vitu vya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Metali kama dhahabu, shaba, chuma, kuna muda huko nyuma zimetumika kama pesa, lakini pia pesa kama sarafu, na hii ndio ambayo tunatumia leo hii, sarafu za noti na za chuma. Kwa ujumla tunaweza tukasema kwamba kidunia pesa ni kitu chochote rasmi kinachokubalika na jamii husika au dunia kwa ujumla, kutumika katika mabadilishano. Kitu chochote ulichonacho unachoweza kubadilishana ni pesa. Kumbe sarafu ni aina mojawapo tu ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, you just wondering. Unapoondoka kwenda kazini, you know what? What are they doing? Una muda na una ujuzi wa kwenda kubadilishana nao ili waweze kukupatia unachohitaji. Unachohitaji wewe sio tena muda, unachohitaji wewe sio tena ujuzi uliokuwa nao. Unakwenda kuofa, unabadilishana nao ili wao wakupatie pesa ikiwa kwenye mfumo wa sarafu. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna watu hawajaelewa sawa sawa. Pesa ni kitu chochote unachoweza kubadilishana kwa kitu unachohitaji. Si lazima iwe sarafu ya noti na za karatasi peke yake. You don't get it kwa sababu you don't know what you have. Wengi wanaendelea kutafuta pesa ili hali wako nazo tayari. Kumbuka nimekuwa ninasisitiza pesa ni kitu chochote kile cha thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nguvu na ujuzi huko nyuma zimewahi kutumika kuwa kama pesa kwa sababu zilitumika kubadilishana vitu kwa vitu au trade by barter. Kwa hiyo kitu chochote ulichonacho unachoweza kubadilishana na mtu, yani kinachokubalika na ni rasmi, unachoweza kubadilishana nacho, hicho kitu ni pesa kwako. The question is, una kitu gani cha thamani ndani yako? Kumbuka tumeumbwa kila mtu kwa namna yake na ni ya kipekee sana kila mmoja wetu katika ufalme wa Mungu. Kadhalika pesa ni kitu chochote kinachokupatia fursa ya kupata kile unachohitaji. Kwa hiyo chochote kinachokupatia fursa, ama tutumie neno access, ni pesa yako. Na ndio maana Biblia inasema kwamba fedha huleta jawabu ya mambo yote. Yaani chochote kile ulichokuwa nacho. Okay, some people don't get this. Pesa huleta jawabu la mambo yote. Imagine chochote ulichonacho kinachoweza kukupatia chochote unachohitaji. It's money. Pesa katika ufalme wa Mungu ni access. Bwana Yesu asifiwe. You have money. The problem is umekuwa na mtazamo finyu. Na ndio maana sometimes unavyokwenda, kwa mfano, umeondoka na ujuzi wako, umeajiliwa na kampuni, umeajiliwa na taasisi, ghafla unapofika unashangaa wanakupatia nyumba. Mahitaji yako yalikuwa ni nyumba ya kuishi, ghafla wanakupatia nyumba, ghafla wanakupatia saa zingine kama ni usafiri, kama ni gari kwa ajili ya kutumia. And you know what? You are there muda wote unakaa. No, na ndio maana kwenye Biblia tumeambiwa kwamba usimtegemee mwanadamu mwenzako. These are the resources ambazo tunazipata kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ndiyo sababu kwenye ufalme wa Mungu hatupaswi kuhusudu vitu. Tunapaswa kujua vitu tulivyokuwa navyo. Hiyo peke yake inatosha. Hatupaswi kumuhusudu mtu. What I have got, thamani ambayo mimi inatosha kubadilishana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. The problem is unahangaika kutafuta sarafu za noti na za chuma. Yaani ndicho ambacho unahangaika kutazama. Please be renewed in your mindset. Be transformed your mind. Unachotakiwa kufanya ni kile kitu cha thamani ulichokuwa nacho kiongezee thamani. Kama ni ujuzi, kuwa na ujuzi ambao unatosha. Watu wakikaa wakiutazama, watu wakikaa wakiuona, wanasema yes, this is something that I want. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, glory to God, glory to God. The problem is you are too much focusing on finding sarafu peke yake. Unashindwa kukumbuka kwamba unatakiwa na wewe, you have to have something to offer. Hakuna kitu cha bure. Ili upate pesa aina ya sarafu ama noti ambayo unataka, lazima na wewe uwe una pesa, ikiwa katika mfumo ama wa ujuzi ama wa nguvu. Unaponyanyuka asubuhi kwenda kufanya kazi za vibarua, you are having something to exchange. Hicho nguvu, hizo nguvu, hicho kitu ulichokuwa nacho ndicho kinakupatia fursa ya kuweza kupata unachohitaji. That's your money.
Tunajua wazi kwamba Mungu amesema yeye ndio anatupatia nguvu ya kutuwezesha kupata pesa, kupata utajiri. Nimekuwa nakutajia mara kwa mara, ni kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari ule wa 18. Kwa hiyo kama raia wa ufalme wa Mungu tunapaswa mara zote kutazama chanzo cha rasilimali na sio kuzitazama rasilimali. Na ndio maana Biblia kwenye kitabu kile cha Injili ile ya Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 31 mpaka 33 inasema kwamba msisumbukie basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo. Bali mnachotakiwa kufanya sasa ni nini? Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mambo mtazidishiwa. Biblia inasema kwamba Mungu anatambua haya mnayohitaji kwa ajili ya chakula ni mahitaji yenu, ni mambo ya lazima. Lakini katika ufalme wa Mungu the principle is different. This comes later. Ni kumtafuta kwanza Mungu, the source, the provider. Bwana Yesu asifiwe. And then ukiisha kumpata Mungu, ghafla haya mengine yote unapata. Uwe na uhakika every time unapokuwa ni mhitaji wa pesa, mara zote check on your relationship with God. Bado inawezekana hujampata Mungu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa Yesu kupitia andiko hili la Mathayo sura hiyo ya 6, ni kwamba pesa, mali na rasilimali ni ziada kwenye ufalme wa Mungu, lakini ni muhimu ili kuweza kupata access ya mahitaji tuliyokuwa.